Kwa sasa niko katika mji wa Makindu. Hivi sasa niko barabarani, nina mchuzi mmoja hapa ambaye anafanya kazi ya kuzunguka. Kulingana na utabiri wa hewa uliofanywa, inasemekana ya kwamba jua ni kali. Ningeomba aweze kutujuza jinsi jua linavyomtatiza yeye katika biashara yake. Hello, jiintroduce.
Naitwa Mohamed. Hii jua imewaka mpaka mfukoni, kila mahali kumekauka. Saa hii nauza ice, lakini pia biashara yenyewe si eti ni sana vile. Wanakula lakini hawakuli sana. Unajua pesa pia imepotea kila mahali.
Ningeomba utuelezee jinsi hii jua inakuadhiri wewe ama inakutatiza katika biashara yako.
Inaniathiri kwa sababu siwezi zunguka a distance, siwezi zunguka mbali hivyo, nazunguka kidogo nikipumzika, kwa sababu jua inachoma sana. Unajua kuna madhara ya jua na kuchomeka na jua kuna madhara yake, kuna sunburns hivyo.
Na kuna any other complaints umepata kutoka kwa unaowauzia ice zenyewe?
Wote wanalalamika jua ni kali. Hivyo wanalalamika jua ni kali, hivyo hawezi tembea pia kwa muda mrefu hivyo.
Of which unajua ya kwamba hakuna njia yote serikali inaweza saidia kupunguza jua, si ndio?
Unazunguka lakini uzunguki kama 24 hours, unazunguka ukiweka gaps, unapumzika, gap, unapumzika hivyo.
Ayopo kuli stock.
Inabidi saa zingine unajua jua ni kali, inabidi umeichangamkia hivyo tu, unakula hata kama utakula yote.
Ni sawa, shukran sana. Tunaomba uendelee kuzunguka uzia watu ice, maanake hii jua imekuwa kali zaidi. Pia mi ningeomba unipe moja kwanza kwa saizi. Hivi sasa venye unaona hata mi nimeweza kupata ice hapa, maanake ili jua limekuwa kali. Kwa sasa.